Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV, lakini pia Talent Sport ambayo inakuja kila siku za wiki. Kikubwa tu tunakuomba kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, gusa kialama cha kikengele. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata moja kwa moja. Bwana, kama ilivyo ada au kawaida yetu kukuletea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kwenye viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa. Basi hii ni siku nyingine kabisa tunakutana kufahamishana yale ambayo yamejiri kupitia viwanja hivyo vya michezo. Lakini pia nikukumbushe, unaweza ukatufuatilia Instagram kule tukiwa tunaenda kwa jina la Talent Online TV. Bwana, leo moja kwa moja nikianzia pale Dar es Salaam Young Africans, ni kwamba habari za ndani kutoka kwa uongozi wa klabu ya Yanga zinasema kwamba kuna vuguvugu la usajili na viongozi, baadhi ya kiongozi ataondoka kesho kwenda kufanya harakati za kupata wachezaji ili kuja kuziba katika yale mapengo ambayo inaonekana kuna wachezaji ambao walisajiliwa lakini wanakuwa hawafanyi vizuri. Basi moja katika taarifa ambayo ninayo inasema habari za ndani kutoka kwenye uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans nasema kwamba tayari mmoja kati ya mabosi wa klabu hiyo ataondoka kesho kuelekea Rwanda kwa ajili ya mazungumzo na wachezaji hawa wawili, na kama watafanikia ama watafikia mwafaka, basi wanaweza kusaini mikataba ya awali. Wachezaji hawa wawili ni wa Rayon Sports. Kwa majina tu ni kwamba ni Michelle Sarpong, lakini pia akiwa ni anacheza sehemu ya ushambuliaji, na Eric Rutanga akiwa anachukua nafasi ya beki wa kushoto. Basi kwa taarifa ambazo zipo, huenda ikawa bwana, tumeona baadhi ya mashabiki lakini pia wadau mbalimbali wa soka wakilalamika kwamba usajili uliofanywa na Yanga katika usajili wa dirisha dogo lilofungwa Januari kwamba haukuridhisha na hivyo kunahitajika kufanyiwa marekebisho ili kuhakikisha katika msimu unaokuja basi mambo yanakuwa vizuri, lakini pia katika usajili ambao unakuja wa dirisha kubwa. Hivyo taarifa zilizopo ni kwamba kuna mmoja kati ya viongozi ataondoka hiyo kesho kuelekea kule Rwanda katika kuhakikisha kwamba wanafanya mikakati, lakini pia kuzungumza na wachezaji hao wawili akiwemo Michelle Sarpong lakini pia na Eric Rutanga, wote ni wa Rayon Sports. Sawa, lakini pia nikihama hapo nikielekea pale Msimbazi naambiwa Simba ya ipotezea Yanga ligi ya mabingwa jumla jumla. Kivipi imewapotezea? Hebu tuangalie iko namna gani. Bwana, ni kwamba beki wa Simba Pascal Wawa amefunguka kuwa kwa sasa wapinzani wao wakiwemo Yanga wanatakiwa kusahau juu ya kushiriki katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao, kwani hawataweza kufikia ubingwa wa msimu huu. Simba inaongoza ligi ikiwa na pointi zake 71, imebakiza mechi 10 kumaliza ligi kuu bara, tofauti na Yanga iliyo katika nafasi ya tatu ikiwa na pointi 51, wakati imebakiza mechi 11 kabla ya kumaliza ligi. Kwa hiyo hapo unaangalia kuna tofauti ya pointi 20. Ndio. Lakini akizungumza na Talent Sport, wao walisema kuwa mbali ya Yanga hakuna timu yoyote itakayoweza kufikia pointi zao kwa sasa, huku akisisitiza wanataka kushinda mechi zao zote zilizobaki ili kuchukua ubingwa, wakiwa nadhani kwa michezo 10 ukipiga kwa pointi 3 ni pointi 30. Kwa hiyo wakimaliza ligi watakuwa na pointi 101, ndio, kwa sababu sasa hivi wana pointi 71, ndio. Kwa hiyo Pascal Wawa anakuambia lazima wahakikishe kwamba wanapata pointi muhimu zote kabisa, hawataki kuachia mtu, wanataka wahakikishe kwamba ubingwa unaenda kiuhalali. Lakini pia hata msemaji wao Haji Manara ambaye yuko nchini yuko nje, naye alisema kwamba anatamani pia wamalize ligi wakiwa katika pointi zao ngapi, zikiwa ni 101. Lakini pia Bruno apiga mkwara mzito kwamba moto wake bado sana. Nadhani mchezaji wa Manchester United, kitu kama hicho. Nikitazama habari hii kwa undani zaidi, inaniambia kwamba kiungo wa Manchester United Bruno Fernandes amesema kuwa moto wake ndani ya klabu hiyo hautazima, lakini lazima afanye maajabu makubwa. Nyota huyo ametoa tunzo ya tatu ikiwa ni muda mfupi baada ya kujiunga na klabu hiyo, akiwa ni pamoja na tunzo ya mchezaji bora chaguo la wachezaji PFA, tunzo ya mchezaji bora chaguo la mashabiki wa Manchester United, na juzi alisepa na tunzo ya mchezaji bora wa mwezi Februari ndani ya ligi kuu England. Tari. Lakini nyota huyo mwenye umri wa miaka 25 amecheza mechi 9 na kutupia mabao 3 ikiwa ni kwa penalti 2 na ametoa pasi 4 za mabao. Kwa kitaalamu unaweza kusema, ama kwa lugha ya kigeni unaweza kusema assist. Nyota anasema tangu nilipokuwa mtoto nilikuwa natamani kucheza ndani ya Manchester United. Kutua kwangu ndani ya Old Trafford ni ndoto iliyotimia. Nafanya mambo makubwa na kazi bado itaendelea vizuri. Kwa hiyo mashabiki mnipe support Bruno Fernandes huyo, mchezaji wa Manchester United ambaye sasa hivi anaonekana kung'ara sana sana sana. Sawa. Lakini pia nikitazama kwa upande mwingine wa habari za michezo za kimataifa, naambiwa mpango mkubwa wa kumaliza ligi kuu England upo namna hii. Tunafahamu kwamba ligi ilisimamishwa, lakini kuna taarifa ambazo zinatueleza chochote kitu. Haya, sawa. Nikitazama pia kwa upande wa habari nyingine ni kwamba inaeleza ama undani wa habari hii inasema kwamba imeelezwa kuwa timu zinazoshiriki ligi kuu England zimepanga kumaliza msimu wa 2019 2020 kwa kucheza mechi zao zilizobaki bila kuwa na mashabiki na kwenye viwanja huru. Mabosi wa timu zote zinazoshiriki ligi kuu England zimekubali kumaliza mechi 92 zilizobaki, 92 zilizobaki huku milango ya kuingilia mashabiki ikiwa imefungwa kwa ajili ya kupambana na ugonjwa wa corona ambao ulianza mwezi Januari kusambaa kwa kasi zaidi. Lakini habari zinaeleza kuwa mpango huo utashirikisha mechi 2 ama 3 kwenye viwanja huru vya timu ambazo zinashiriki ligi, lakini kwa muda tofauti tofauti. Michuano ya Europa kwa mwaka 2020 imesitishwa kwa muda wa miezi 12 kuanzia Jumanne kutokana na virusi vya corona, huku kwa upande wa ligi kuu England nayo pia kusimamishwa kwake kwa muda mpaka Aprili 3 kumewapa hofu wengi kuwa huenda itakuwa ngumu kumaliza kwa msimu huu. Lakini pia nikitazama upande mwingine wa habari za michezo za kimataifa, naambiwa wawili sasa ndani ya Juventus wathibitishwa kuwa na corona. Bwana, corona inazidi kusumbua sana. Hebu tuiangalie ama tuitazame habari hii kiundani zaidi. Bwana, ni kwamba kiungo Blaise Matuidi anayekipigia Juventus ya Italy inayoshiriki Serie A amepatikana na ugonjwa wa corona. Klabu ya Juventus imethibitisha hilo na kumfanya afikie idadi ya wachezaji 6 ambao wana virusi vya corona ndani ya Italy. Raia huyo wa Ufaransa ambaye alishinda kombe la dunia alikuwa ameshawekwa kwenye uangalizi maalum tangu Machi 11 na kwa sasa anaendelea vizuri. Matuidi mwenye umri wa miaka 32 amekuwa mchezaji wa pili ndani ya Juventus kugundulika na virusi vya corona. Wa kwanza alikuwa ni Daniel Rugani aliyegundulika wiki iliyopita. Kwa sasa masuala yote ya michezo ndani ya Italy yamesimamishwa mpaka Aprili 3. Bwana, hatari sana. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata moja kwa moja. Basi nikushukuru kwa kuniazima macho na masikio kwa takriban dakika chache hizi ili kuweza tu kufahamu yale ambayo tumekuandalia moja kwa moja. Basi achia comment ili tuweze kupata mchango wako. Niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent TV, lakini pia Talent Sport.